Mbele yako, lakini nafsi yako haishtuki, basi nafsi yako imekufa kabla ya kifo chako. Awalan inda tilawati alquran, pale ukisikia Qur'ani inasomwa, Qur'ani takshairu aljulud wa talinu alqulub. Sifa ya Qur'an kusisimua ngozi na kulainisha mioyo. Kwa hiyo ukisikia kisomo cha Qur'ani kinasomwa, lakini we uko mbali na kinasomwa vizuri tu, basi tayari ni indication moyo wako hauko hai. Lakini inda hudhuri as-sala, ukiwa umeingia ndani ya sala, itakiwa ukiingia ndani ya sala, hata kama baadaye utawaza nje kidogo, lakini angalau ile mwanzo mwanzo uwe ndani ya sala. Yaani ukiwa ndani ya sala na nje ya sala ipatikane tofauti kihisia. Ukiona we huna tofauti kama hivi sasa ulivyo na ukiwa ndani ya sala ndio hivyo hivyo, basi moyo wako pia una hatari, umekufa. Wa inda aljanaza, na mbele ya msiba, hata alokufa si Muislamu, kile kitendo cha kufa tu, Waislamu mnakujua kufa. Hapo tukikuchunguza kuna kitu unakilinda, kuna kitu kinaitwa sehemu ya siri. Inaitwa sehemu ya siri kwa sababu haionwi onwi. Japokuwa binadamu alipokuwa hatari, kuna mwingine hana sehemu za siri tena. Sehemu za siri za kuanikwa, za kuonwa na kila mtu, utakuwa na sehemu ya siri wewe? Lakini alhur, muungwana mwenye heshima, kuna mwingine maajabu, hata akitaka kuvaa humwambia mkewe toka nivae. Akiingia chooni kwanza anauliza hakuna mtu, maki atakawe peke yake, anaficha kiungo hicho. Na akifika pale anafunga, ule wako uende ukafungue, yani kugusa tu ule mlango, we uoni kama kuna mtu, ala. Na anafanya kuangalia hawanioni, afiche sehemu. Na akitoka kule bafuni na taulo tena anaangalia hamna watu, anapita. Akiingia ndani anachukua nguo ya ndani, anavaa boxer, anavaa sijui suruali, kisha msuli, kisha kanzu, kisha koti, anaficha sehemu ya siri tu. Sasa akishakufa watu zile wanatoa moja badala ya nyingine. Sehemu ya siri ulikuwa ukiilinda, watu wanachezea wanavyotaka. Umelala pale, huna mbele huna nyuma tena. Una kidonda sehemu hiyo, mtu anajua. Umejisaidia, mtu anajua. Siri ya maiti yaijuaye mwoshaji. Kwa hiyo sasa ukishaona mtu alikuwa akitaharaka, akijificha, akijistiri, leo anastiriwa. Leo kila alokuja Ijumaa, imamu kachagua leo avae koti, avae kanzu, na mimi nivae kizibao, nivae nini, yani kila mmoja istaki, mpigie pasi. Umechagua nguo, lakini nguo ya kuendea kaburini unachaguliwa. Unachaguliwa, unajadiliwa. Kwa hiyo ukifikiria jambo kama lile inatosha kuwa ni mawaidha, na badala yake sasa ni maandalizi. Na miongoni mwa maandalizi ni hizi nyakati tulizokuwa nazo. Ramadhani ipo jirani sana Waislamu. Ni wengi walitamani iwakute Ramadhani mwaka jana, mpaka leo washakufa ninavyosema, mpaka sasa hawatoipata Ramadhani. Maandalizi ya mwanzo mara nyingine tunadaiwa, hasa wake zetu, swaumu za Ramadhani. Tuna kama wiki na kidogo, jamanini, iingie Ramadhani. Ikija hutuba ijayo Ijumaa itakuwa ni Shaabani ya mwisho hiyo, tunaingia Ramadhani. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa maandalizi ya Ramadhani ni kulipa madeni ya saumu. Ukiwa huna sababu za msingi za kutokulipa, itakuwa haikubaliki hiyo kuilipa tena ndani ya Ramadhani, haikubaliki. Usirushe funga, zile funga ni za lazima, za faradhi.
Kwa jambo la mwanzo, tutimize saumu ya Ramadhani, tuwakumbushe wake zetu wafunge Ramadhani wanazodaiwa. Ama jambo la pili ni sisi kujizoeza kiibada sana. Lakini pia kuna kitu kinaitwa muraqaba. Kuna kitu kinaitwa muraqaba. Muraqaba ni kuwa makini juu ya jambo. Ramadhani utaona darasa zitakuwa nyingi. Wale mashekhe ambao walikuwa hawadarasishi mpaka Ramadhani, mikoba sasa hivi itashushwa, jalaleni zitafunguliwa Ramadhani sana tu. Sasa unajua hatujajua lengo la Ramadhani. Ar-Ramadhani yuridu an yurina indana al-istidad. Ramadhani imekuja kutuonesha tu kwamba tunayo pawa ya kutenda ibada hata nje ya Ramadhani. Ndani ya Ramadhani uko tayari kufunga saumu zote hata kama ulipitwa na daku. Yani Ramadhani inakuja kukuambia hata miezi mingine zile Jumatatu na Alhamis na Ayyamil Bidh una uwezo wa kufunga, ujeuri tu. Ramadhani imekuja kukuonesha. Masheikh, darasa zitatolewa Ramadhani. Ramadhani imekuja kutuonesha tu hata miezi isiyokuwa Ramadhani una uwezo wa kutoa darsa, si mpaka Ramadhani peke yake. Lakini Ramadhani watu wataacha maasi kwa spidi kubwa. Tunaita mwezi wa haki, mwezi wa toba. Ramadhani imekuja kukuambia tu hata miezi mingine una uwezo wa kuaga maasi. Lakini pia qiyamul layl wassalatu tarawih, kusali sana. Ramadhani inatuambia hata miezi mingine tunaweza, lakini pia tutakirimiana, tutakuwa na huruma. Hongera yule ambaye Ramadhani yake ya mwaka jana ameendelea kuishi kiramadhani mpaka Ramadhani ya mwaka huu. Mtume asema ar-Ramadhana ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma inishtunibatil kabair. Ramadhani iliyopita mpaka kuingia Ramadhani nyingine ni kafara ya madhambi yote. Yani ile kukutiwa na Ramadhani tu ushasamehewa kama ulijiepusha na kabair, madhambi makubwa. Tuulizane, tokea Ramadhani ya mwaka jana hujazini, haya ni katika makubwa. Hujashiriki ni katika makubwa. Hujaua ni katika makubwa. Hujafanya riba ni katika makubwa. Riba, hujacheza kamari ni katika kabair zote hizo. Haya, kama umesalimika nayo haya madhambi haya, basi Ramadhani ikikukutia we umesamehewa, kana kwamba ulikuwa ndani ya Ramadhani tu kipindi chote. Jengine sasa, huu mwezi wa Shaaban tunaoa sana, kwamba Ramadhani nisifunge peke yangu, lakini bahati mbaya baada ya Ramadhani tunaachana. Kwanza huu si ustaarabu. Usioe kwa ajili ya Ramadhani, wala hujaambiwa kwamba Ramadhani ukifunga bila mke haikubaliki. Oa kwa taratibu zake, usilazimishe tu kwamba kwa sababu ni Ramadhani. Hapana, jitahidi ndoa yako idumu, iwe moja kwa moja. Hata ndani ya Ramadhani watu wanaweza akaoa, ndani ya Ramadhani watu wanaweza wakajimai. Maana wenzetu kwa uchamungu wao ilikuwa mpaka ndani ya Ramadhani wanaogopa kufanya tendo. Mtu anasogelewa na mke wake, anaambia naomba tufanye jambo mume wangu, ambia la, hadha Ramadhani. Usiku huo ndio ikaja ile uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum. Usiku ruhusa, ni usiku, anaambia mke wake la. Lakini mimi na wewe watu wanaanza kusengenya mchana wa Ramadhani, bwana, wacha tumeftari, tumefunga, subiri wakati wa kuftari takuja kuendelea kusema hili jambo, tusiharibu saumu zetu. Hata usiku wa kuftari ni usiku wa Ramadhani pia, ni usiku wa Ramadhani. Alhamdulillah. Kuna mwendawazimu, kuna mwendawazimu na kichaa. Mwendawazimu na kichaa. Mara nyingine mwendawazimu ule uendawazimu wake kidogo unakaa sawa, mwezi ukipinduka uendawazimu unaanza. Lakini kichaa huaga haponi, kichaa muda wote yuko moto. Sasa unaonaje kichaa kikaa pamoja na mwendawazimu? Basi yule mwendawazimu anavurugwa, Sasa hizi nafsi zetu zote zina uenda azimu zote, illa ma rahima rabbi. Kichaa ni Ibilisi, kichaa Ibilisi. Sasa huyu kichaa Ramadhani anatiwa pingu, sufidati shayatin. Manake Ibilisi akija kwa mwanadamu anapokaa ni kwenye nafsi yako tu, rohoni hapa. Na mpinzani wake mkubwa unajua ni nani? Akili. Waswahili wanasema akili ni mali. Wallahi Uislamu wote akili. Ndio maana asiokuwa na akili hana dhambi, lakini mwenye akili ana dhambi, kwa sababu akili ni adui wa shetani. Akili inagombana kila siku na shetani na nafsi. Waweza ukatoka pahala, unatoka hivi tena wewe ni mtu wa dini, nafsi yako imekushawishi, kuna mwanamke umeongea naye, nirushie picha, mmeonana. Sasa mwisho kabisa nafsi inakuambia hivi, umeona yule anakuumiza sana akili yako, tabaruku tu kama sunna tu. Yani watu huona sunna ni kitu kidogo, katabaruku. Ukishafanya hivyo tubia, utakuwa unamsahau. Kinyume chake kila siku utakuwa unamkumbuka. Unatoka tena Ijumaa kweupe, unaenda kumsubiri kituo cha basi, kila saa unaangalia saa, vipi, mbona ufiki? Akili inaingilia katikati, acha mambo hayo bwana, mke wa mtu huyo bwana, Ijumaa leo bwana. Nafsi inakwambia ni Ijumaa lakini dharura. Angalia nafsi ilivyokuwa na tabu. Sasa shetani anaambia wewe unakosaje bwana? Kwani ukifanya mara moja kuna shida gani? Hivyo hivyo mpaka unakutana naye sasa, unaanza kwenda naye. Akili inakuja inakwambia, lakini wewe ni shekhe ujue. Unaweza ukafumaniwa ukafezeeka shehe wangu. Nafsi inasema sasa kwani hata hiyo mara moja Allah mwenyewe si anaangalia, kwani ndio tabia yetu? Twende mara moja tu. Akili inasema waweza ukafa na Ijumaa hii wewe. Inasema waweza ukafa na Ijumaa hii wewe. Sasa akili ikizidi, unakuta nafsi inashindwa, inaogopa. Akili mali. Unaweza ukawa umetoka asubuhi, huna kitu, maisha umewaacha hawajapika chochote, hawajanywa chai, mpaka saa 4 za usiku ndo unarudi, hujapata hata 100. Unajua tunaenda kulala. Uko kwa daladala, mara unamwona mtu kasimama pale mbele anampa konda 500, kutoa katoa vibaya, imedondoka na 10,000 chini, wewe ndio unaiona pale. Unajua nafsi inakwambiaje? Sheikh, riziki mantasha. Umeona? Utalala njaa wewe. Ufikiri nafsi haikuambii hivyo? Nafsi inakuambia ikanyage na mguu hiyo. Unasimama. Yaani faster faster unakanyaga, unabana. Akili inakuja, shekhe, sio haki yako, unakula haramu. Unaweza ukaaibika humu ujue wewe. Nafsi inakuambia ndiyo, lakini si unaiona hali yenyewe. Unajua Allah anaruzuku waja kwa njia nyingi shekhe. Sasa unaitwa kaka, njoo ukae kwenye kiti. Hamna shida, hamna shida. Umezuia mzigo huu. Lakini walillahi alhamdu, akili ikisimama vizuri na imani, unaacha. Sema nitapata siku nyingine. Lakini sasa yule shetani akifungwa Ramadhani, ndo unawaona watu automatically wanabadilika. Na hapa ndo mjue Uislamu ni dini ya kweli ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yati ahadukum shaitani fi salatihi fayanfukhu fi maq'adatihi au maq'adihi hata yushkal alaihi. Mtu akifunga sala mara nyingine shetani anamjia, anampuliza au anamtia upepo katika makalio yake mpaka mtu anahisi udhu upo haupo. Inakuja hiyo hali hiyo, fala yukhrijanna min as-sala. Mtume asema ukihisi hali hiyo usitoke katika sala, hata yasmaa sautan au yajid rihan, mpaka uhisi sauti. Imam Muslim asema faliyaqul, sema hivi kidogo kidogo, kadhabta, wewe ni ibilisi. Hizi shari hizi utaziona, lakini ndani ya Ramadhani hazitokei. Ibilisi amefungwa.
Zile shari za kishetani hazipo. Utaona hizi saumu za sunna hizi, ukifunga mara nyingine unakuwa na matamanio makali mpaka utaka kuvunja saumu yako, lakini ukiingia ndani ya Ramadhani hupati vitu hivyo, unakuta mzima kabisa na hutaki kufanya maasi kwa sababu Ibilisi amefungwa. Mnataka dalili gani kama Uislamu dini ya kweli? Isipokuwa kuna majini. Ibilisi naye ni jini, ila Ibilisi ana ukoo wake na ana familia yake. Majini wanakoo 600 au kauli nyingine wanakoo 2000 majini. Na hawa majini wanajihusisha sekta mbalimbali kama binadamu, kwa sababu wana sifa za kibinadamu, sema tu hawaonekani. Majini wanapenda, wana true love. Kwa hiyo majini wale waasherati, malaya wengi ndio tunawaita majini mahaba, lakini hakuna jini anaitwa mahaba, hayupo, ila tunawaita hivyo majini wa mapenzi. Anapenda, ndio maana hutaki kulala uchi. Ukiota usiku mwanamke mrembo, ufikiri ni mwanamke mrembo, ama majini wabaya wewe. Macho yetu si yameangalia hivi, yakawa yamepasuka kwenda juu. Kifua chetu kiko mbele, wao nyuma. Visigino viko nyuma, wao mbele. Afu vichwa vyao vina damu, wanatisha kweli kweli, na wana makabila yote kama ya kibinadamu. Na sambamba na hivyo, kuna majini wadogo, kuna majini wakubwa. Kwa hiyo majini wanaoa, wanafanya matamanio, wanazaa na wanakula na wanashiba na wanajisaidia. Kwa hiyo ndio maana ibada imewahusu, nao watalipwa jaza ya kheri. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na jini Allah kamdhalilisha, Allah kamdhalilisha. Nikwambie kitu, simba wote tunamjua yule simba akitobolewa macho, na wewe una hakika yule simba macho hana, hakuoni. Akija usawa wako unasemaje? Si hana macho, una jeuri ya kumshika mkia? Sasa si haoni jamanini, kwa nini unaogopa? Ehe, ana utisho. Akili yako itakwambia pengine anaweza akanusa huyu, huyu ni mwingi huyu, naweza nikafa. Ni kwamba pale kuna kifo. Sasa nikupeni siri, majini wanayakini hatuwaoni, wanajua vizuri, ila siku ya kiyama wao hawatotuona, sisi tutawaona. Ila nikuambieni, ukipita pahala mwituni, pengine nikatokewa na jini, kakwambia nani? Ama majini wanatuogopa kweli kweli kuliko unavyoogopa simba. Na binadamu kama atatokea kule barabara ya lami kule, hasa mwenye malaika wengi hawa, manywele mengi mengi, wale watu wenye vinywele vingi vingi, hata majini si sana, basi hivi huwa vinavuma hivi, basi majini wanakimbia, kuna mtu anakuja huko, tukimbie. Sasa ukija hivi wanaogopa pia. Kuna baadhi ya viungo ukimgusa navyo sehemu anakufa, anaathirika jini. Allah kawadhalilisha sana kwetu. Ndio maana kwa mnasaba wa Qur'an, yatanazzalu shaitan likulli afakin athim, kwamba shetani akikuingia wewe, Uislamu unakuambia umekuwa mzembe sana. Lakini binadamu si wa kuchezewa na jini kichwani kabisa. Ndio maana unakuta binadamu mmoja anaweza kuingiwa na majini 100 kichwani. Tena wale majini wanagombania kutawala, wenyewe wanafanya fitna. Utamkuta mtu anaamka na jini Mwarabu. Akiwa na jini Mwarabu mara nyingi wanapenda usafi. Utamkuta mtu wa majini siku hiyo akiamka anafagia kila pahala, akiona karatasi anaokota, hata akikuona mchanga, pengine ndo mkeo mkali, wewe ba fulani vua ndala zako kule. Huyo jini Mwarabu huyo. Sasa yule jini anaanza kumwambia mimi nakupenda, ila jini la Kimasai korofi, linakutesa, linakuumiza. Yani majini kwa majini wanapondana kupitia kiti wao, na wanagombaniana, wanawekeana siku na siku ya fulani haruhusiwi kutawala mwingine, wanagombania kweli kweli. Sasa unakuta wakigombana, mgonjwa anaenda chini, kila mmoja anatamani yule mwili mpaka wanaudhuru. Sasa swali liko hivi, binadamu ni wengi, Si kila jini adili na binadamu wake, mbona wanang'ang'ania majini 100 kichwa kimoja? Kumwingia binadamu si kitu rahisi, na ukifanya mchezo na ujini wako unaondoka. Kwa hiyo yule mtu ambaye ameingiwa na jini ameshuka sana katika kinga ya Allah, ameishi nje sana ya taa ya Allah, pengine anatembea na majanaba kila pahala, pengine anaenda kumzini mwanamke mwenye majini mahaba, na wale wana ufukara hatari kweli kweli. Ndio maana unakuta ukiwa wewe unaugua majini, jitahidi sana uyaondoshe, usikate tamaa. Maana kuna watu, shekhe, mimi nimezunguka sana, sasa ninaona niache. Yaani kama unapenda kizazi chako jishughulikie. Hao wote wanaosumbuliwa na vizuka vichwani, unakuta asili babu bibi waliugua matatizo haya. Sasa wewe kama una shari hizi jitahidi, kwa sababu wale majini nao wanazaa. Sasa akishazaa kuna faida wanapata kupitia binadamu nyingi tu katika maisha yao. Akishazaa anasema mwanangu usiende mbali, mwanae mwingie, wewe utang'ang'ania pale, aende kwa ganga wote usitoke, ikibidi utake kufia umo, ukiona utaka kufa ndo uondoke. Sasa ndo unamkuta jini, nimefungwa, nimetumwa, wenyewe kwa wenyewe wanatumana. Sasa majini hawa tunaishi nao hawa hawafungwi, ila yule shetani mwenye ukoo wake yule Azazil ndo anafungiwa, ambaye amekubali kuasi. Hawa majini wengine wanafanya ibada, unawachukua ujini tu kama binadamu anavyoteleza, lakini pia wacha Mungu wengine wengi katika majini wamo. Kwa hiyo kupitia Ramadhani hii, wale watu wanaosema mashetani wanafungwa, mbona watu wanapandisha yale majini? Sio yule ibilisi aliolaaniwa. Yule aliolaaniwa anakwenda motoni, hayupo kabisa kabisa. Na hata hawa majini ambao hawajafungwa mara nyingine wanaipata ile rehma ya Ramadhani, wanaipata rehma ya Ramadhani. Kwa hiyo tusisonge sana Waislamu, zawadi moja tu nitakao kuachieni kwa ajili ya kujiandaa na Ramadhani. Jitahidi, chukua punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, kamulia ndimu 3. Chukua punje 7 vitunguu saumu, vimenye, viponde, kamulia ndimu 3, si limao, ndimu 3. Kama we ni mwathirika wa haya madudu, ukilala paka mwili mzima, action yake utalala usingizi mzito hujawahi kulala, yaani msingizi mzito sana. Na ukiona umelala usingizi mzito ni alama ya mafanikio makubwa. Inavunja vunja sihiri zote, inamnyong'onyesha shetani aliyokuingia katika damu, anaumizwa. Ulama wanasema dozi yake iwe 7 ayyam mutawaliyat, siku 7. Vitunguu saumu punje 7, ndimu 3, vipakwe siku 7. Ukiamka ndimu 3 na punje 7 za vitunguu saumu. Ukikosea idadi haifanyi. Ukikosea idadi haifanyi chochote. Hivi vitunguu kama una mtu anaweza akakusomea, basi ukiamka kabla hujaoga itakiwa upate qiraa ukiwa na vile vitunguu. Hivi havizuii kutawadha kwa ajili ya sala ya asubuhi. Hivi havizuii kutawadha kwa ajili ya sala ya asubuhi. Sawa eh? Kwa hiyo atakusomea, akishakusomea kaoge. Kama hayupo, sikiliza Qur'ani au fanya adhkari au soma kulukulu hizi 3 mara 7 7 ukiamka asubuhi. Qul huwallahu, kwanza anza suratul Fatiha 7, qul huwallahu 7, qul a'udhu birabbil falaq 7, qul a'udhu birabbin nasi 7. Hivi utanishukuru sana ndugu yangu Muislamu. Hii ni njia ya kujitibia majini bila hata kuja kwa Sheikh Othman. Ukisikia Qur'an ni tiba, ndio hivyo. Ina furuati, matawi yake. Masahaba walikuwa wanajua dawa nyingi sana, hawajachezewapo na vizuka kama hivi. La ajabu la leo, japo sibezi, la ajabu la leo. Mimi nimekutana na asati mashekh hivi nilivyokaa mpaka sasa hivi hana udhu, yani hakai na udhu hata dakika 20, unamtoka tayari ana madudu na mashetani. Nakuta imamu anapandisha, akipiga kira kirefu anaanza kulia pale pale, inna fatana.
Majini hao. Nilikuwa na kijana wangu katika vijana wanaosomea, lakini yeye alikuwa mgonjwa wa mashetani. Nikamwambia sasa wewe hata sikutibii, ila nakupa uwasomee wagonjwa. Dawa ya moto ni moto, vitalipuana humo. Akamsomea mgonjwa watabau ma tatlu shayatin. Alipofika huko katikati, ala mulki Suleiman. Mgonjwa akatoka mbio, she analia. Daktari analia. Nikamwambia vipi unalia? Naona uchungu mimi. Nikamwambia mgonjwa, imani hiyo. Mwisho kapona. Majini wana dhambi. Alikuwa hata mbaazi hali, eti akila mbaazi anapandisha majini. Majini wakorofi. Kuna mtu hapandi pantoni, akiona maji anapandisha majini. Haya mashaka makubwa sana. Kupangiwa njia. Kama leo umekuja Ijumaa, mbia usipite njia hii leo. Na kila siku anakufunga remote, kila unayemuona mchawi. Anambia huyu msikitini kuna mchawi kaja hapa. Wewe unamuona peke yako. Haya majini. Kwa hiyo kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani, hebu anza juhudi hiyo. Na maandalizi ya mwisho ya Ramadhani. Maandalizi ya mwisho ya Ramadhani, kuna wale wenzetu wenye maradhi mabaya sana, na Allah wanusuru, na maradhi haya ni mabaya. Degedege, kifafa, degedege na kifafa. Hawa nao mtawapa dawa yao nyepesi kabisa. Maradhi ya kifafa ni maradhi mabaya, yako wanaosababishwa na mashetani, na kuna kifafa cha mishipa. Mtu mwenye kuugua maradhi ya kifafa alale usingizi. Akishalala usingizi, alfajiri ikifika, ichukuliwe glasi ya maji yachemshwe yawe vuguvugu, yale maji yawe moto. Kisha unachukua vijiko 4 vya asali yenyewe, kisha unakoroga mle, kisha inasomewa Suratul Jinni, qul uhiya ilayya moja. Hewa ya msomaji iingie kwenye yale maji yaliyochanganywa na asali vijiko 4. Kisha baada ya pale, ukishafanya hivyo, apewe mgonjwa wa maradhi ya kifafa. Kisha baada ya hapo, akishakunywa tu alale, kwa sababu itamlewesha. Alale, haruhusiwi kuamka mpaka jua litakapochomoza qadra rumhin, kiasi cha upinde. Ukiona lile jua la ishraq limechomoza, muamshe pale aamke. Siku 3 tu, biidhnillah, kifafa hakuna tena. Inna Allaha lam yazal daan illa fihi dawa, ay illa fihi shifa. Kila ugonjwa una tiba kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye ndugu yake wa kifafa, dawa ni hiyo. Na mimi binafsi nimesaidia watu kadha wa kadha wa maradhi mabaya kama hayo. Utajuaje kama ni kifafa cha jini? Ukiminya hichi kidole cha mwisho kishike hivi, hizi maiki nazo hizi. Leo na komenti moja, nimetoa hutuba msikiti wa Buguruni kule, mtu mmoja sema, shehe, watakukata mkono na hizo maiki bwana. Nikasema makameramani wangeiona wangeidelete ile comment. Hichi kidole cha mwisho hichi kidole hichi kiminye hivi. Ukikiminya hiki, basi mwenye kifafa utaona anadondoka pale pale, utajua hichi ni kifafa cha shetani. Lakini nikuongezee, na hizi zote ni fadhila za Ramadhani. Ukimwona binti kazimia shule, kuna mabinti wale wanazimia wiki, anadondoka mtu hapa ndo hasimami tena, sawa eh? Basi ukimwona amezimia, chukua kitu tu kama peni kidogo hapa kwenye ukucha, mbonyeze kidogo tu hapa, kuna siri ya mashetani, ukibonyeza kidogo tu anakurupuka, mambo mengine yaendelee. Sio kuanza kubeba kichwani, mnapeleka wapi?
Kidole cha mwisho.
Mwambie hichi cha mwisho, bonyeza kidogo, sema tu bismillah hivi kidogo, utasikia huyo kishakurupuka. Kuna nini? Ambia twende nyumbani, hamna kukubeba, tembea mwenyewe. Hizi ni fadhila za Uislamu. Niongeze la mwisho,
Inshallah.
Kuna baadhi ya watu wana typhoid, wana malaria, wana pressure, wana diabetes, wana sukari na wanatumia dawa zinazowasaidia wenzi wao, lakini wao hawaponi. Yule mtu ambaye maradhi yanamtembelea haponi, ana sumu nyingi mwilini, ana sumu kwa sababu pengine ulichokula au dawa ulizotumia mwili umekuwa chronic sasa, umekuwa sugu, zimekuwa sumu kwako, kwa hiyo huwezi ukapona wewe. Sasa ili upone, toa sumu mwilini. Hii dawa ninayokufundisha ukienda kuifanya sasa hivi, kama kunusa kwako ni kudogo kutaongezeka, usikivu wako ni mdogo utaongezeka, una jasho kali itakata, umepungukiwa nguvu za kiume zitahuika kwa 60%. Ni dawa simple sana. Chukua laimunatun, chukua malimao manne, chukua malimao manne, hapana, si ndimu, malimao,
Au ndimu. Limao.
malimao manne. Yale malimao yakate, yakamulie yale malimao kwenye glass, kisha weka kijiko kimoja cha asali kwa sababu ya kupunguza ukali, na kama huogopi ukali basi waweza ukatumia hivyo hivyo. Yale malimao manne kunywa asubuhi kabla hujala chochote. Hii ukitumia siku tatu ni vizuri, ukiweza wiki, maanake pia na damu itapungua kidogo, naweza ukapata kizunguzungu kidogo, lakini kuanzia siku ya kwanza, kesho ukiamka utaona umeongezeka weupe wa mwili, alafu utaona mambo mengi yanazidi kwa kasi, unasikia vizuri, presha imekaa nomo, sukari iko standard, unaona matatizo yanaishaisha hivi hivi bure bure. Hii ni dawa nzuri mno ya kuondosha sumu mwilini kwa haraka sana. Ila sasa mtu mwenye ulcers, mwenye madonda ya tumbo, hii haimfai kwa sababu hii ni dawa moto. Mtu ambaye ana ulcers, kuna mmea mwingine anauchuma tu afu anaunyonya, anaula, hauna hata testi. Na huu mmea watu wanauona kama maua ya kupendezesha, hata humu majirani humo. Huu unaondosha sumu mpaka yule mtu aliong'atwa na nyoka akitumia hiyo, hata jiwe haweki, sumu inaondoka. Ila mmea huu hata nikikutajia ni kazi bure, kwa sababu ni aghlabu sana kupatikana, mpaka uende porini, na jina lilopewa la ujanja ujanja, kwa hiyo hautonufaika nao inshallah kheri. Lakini mimi ninao binafsi, naweza nikakupatia. Na hata mmoja kati ya viongozi mmoja alishawahi kuja nikamletea, hakujua ule mmea umo ndani. Huu unatolesha sumu, hata kitoto kichanga unaweza ukakipa. Na ardhi yetu ya Tanzania, tambueni tu, tunao mimea mingi inayoondosha saratani kabisa, tunao mimea mingi inazima sukari kabisa, tunao mimea mingi inaondosha lile tatizo la hatari la tezi dume, prostate, kwa sababu watu wengi wanaondoka bwana, na ndio maana wengi hata operesheni wanaogopa. Lakini wallahi wa billahi wa tallah, binafsi mimi nimepata ushuhuda wa watu wenye tezi dume au watu wenye matatizo ya mkojo, mtu katumia ile dawa mpaka ule mkojo umetoka, hata ile pipe imetoka yenyewe. Kuna dawa moja nilitengeneza kwa ajili ya hisia za kina baba. Nashangaa kuna mzee kikongwe kaja kununua ile dawa, kisha ilivyoisha kaja kanunua tena, kisha ikaisha kaja kununua tena. Siku moja nikauliza, manake umri umeenda, lakini ndio hivyo ng'ombe ya zee kimaini. Nikamuuliza mzee, vipi? Kumbe hii dawa yeye alikuwa haitumii kwa ajili ya nguvu za kiume. Aliona kwa maelezo ya YouTube nikisema hii inasaidia mambo mengi, nikataja tezi dume. Kumbe alikuwa nalo, imeondoka ile tezi dume na matatizo ya mkojo yamemuondoka. Anasema alipotumia ile moja imeisha. Kwa Hiyo akaona tu yeye mwenyewe aongeze. Ndio siku hiyo hiyo nikasema, kumbe ina hodari kiasi hii. Kwa hapo nilikuwa sijasema inatibu tezi dume, nilisema inatibu karibia maradhi 50. Sababu dawa yenyewe inachanganywa vitu hivi. Kama una kichwa kama kompyuta unaweza ukaibeba. Inachanganywa vitu 13. Cha mwanzo inachanganywa asali. Asali ni mjumuiko wa miti milioni duniani. Asali ndio mama wa dawa. Asali inatibu ugumba, inaondosha kiungulia, na idawa ukiweza kuitengeneza, yani we mwanaume, ingekuwa inaruhusiwa kuoa wanawake 10, ingekuambia kaongeze asali. Kitu cha pili kinachochanganywa nacho ni haba sauda. Wataalamu wa kidunia wanasema haba sauda inatibu maradhi 70, lakini Mustafa sallallahu alaihi wasallam anasema shifau likulli da, sio 70, maradhi yote kasoro mauti na uzee. Haba sauda pia inaongeza CD4. Wale watu walioathirika watumie haba soda na asali, wataongeza siku za kuishi. Haba sauda. Pole, nimekuacha mbali. Tamamu haba soda hii. Hicho ni kichanganyio cha pili. Tena sasa unachukua lita 1 asali, haba soda vijiko 5. Kitu cha tatu kinachochanganywa mle ni kitu kinaitwa zanjabil. Mtume kakitaja hiki, alaikum bishifa'ain al-asal wa zanjabil. Jitahidini sana kutumia tangawizi. Tangawizi ina madini mengi, lakini pia ina madini ya vitamini B complex ambayo inasababisha mishipa 180 yote kufanya kazi kwa wakati mmoja. Na tangawizi inatibu kensa zote. Tangawizi inaondosha sumu. Hata nyama tunahusiwa, ukipika nyama ipike na tangawizi. Kuna kimelea mmoja wa ulcers anaitwa H. pylori. Anasumbua H. pylori huyo bakteria huyo. Huyo anapambanaga na tangawizi. Lakini ina kiwango chake, ukizidisha inakwangua. Tangawizi. Hii tangawizi inawekwa katika dawa hiyo vijiko 3. Tangawizi ni tiba moja kubwa sana, inakuamsha hisia sana. Lakini kiungo cha nne ni mmea unaitwa pilipili manga. Pilipili manga miongoni mwa faida zake inasababisha damu kutembea spidi, na damu ikiwa inatembea vizuri basi mwanamume anakuwa sawa. Hii ina madini ya vitamini K, ina vitamini nyingi, vitamins nyingi ndani yake ipo pilipili manga. Ila hii unaweka kwa mbali kidogo tu pilipili manga. Kitu cha nne, cha tano Kitu cha tano ni karafuu, ile ya Zanzibar ile. Karafuu nini? Yaani nasema karafuu kwa sababu Wazanzibari wanalima ili uijue. Maana kuna karafuu maiti na kuna karafuu ile. Karafuu bana, kwanza inatibu chest. Alafu karafuu inahifadhi kiwango cha joto. Mtu akiwa na baridi na uyabisi ndo unamkuta mtu kalala hajiwezi lolote. Kwa hiyo yule mtu ambaye mishipa imelala, karafuu inamhusu sana. Na tendo la ndoa linahitaji nguvu ya kifua kwa mke na mume. Kwa hiyo karafuu pia ndani yake lazima iwekwe. Hicho kitu cha tano, sio? Kitu cha sita, mdalasini. Kitu cha sita, mdalasini. Mdalasini ni tiba ya vidonda vya tumbo, Helicobacter wanauawa wote, lakini pia inaondosha gesi tumboni. Mtu akiwa na gesi hawezi jambo na hawezi kupata choo, lakini inaondosha maumivu ya viungo, kuchoka viungo na maumivu, kwa sababu Kiungo kimoja kikiuma kinaweza kikasababisha kupunguza appetite katika tendo. Mwili wote utakiwe uwe na nanashiti. Lakini kitu cha saba,
Labda sema kuna kiwango chake.
vijiko vitatu. Kitu cha saba, cha sita. Kitu cha sita, maziwa ya ngamia. Haya yana vitamini K. Wanasema sasa hivi duniani ni 70% duniani ya watu wanaotumia maziwa ya ngamia. Wanasema ngamia akikojoa pale pale, ule mkojo wake ukiwahi ni dawa ya saratani. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Maziwa ya ngamia ni tiba kubwa sana. Maziwa ya ngamia ni tiba au ni kinga ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana. Mtu aliokunywa maziwa ya ngamia, mambo ya gonoria, kasende, UTI, fungus huwa anakingika nayo. Lakini maziwa ya ngamia hasa kwa wazee ni muhimu sana. Yanamtibia mtu mwenye salasul baul, kichocho mkojo. Kuna watu tumesali nao kavaa pampers muda wote mkojo unatoka. Lakini jambo la pili, unaimarisha breki za mkojo. Yaani kuna mtu akifika pale chooni kukiwa na foleni ushamtoka. Basi maziwa ya ngamia ni kitu muhimu sana sana sana. Lakini kuna kitu cha nane sasa. Hichi kitu cha nane kinaitwa iliki. Si unaona hata chai tukiweka tunaweka iliki. Iliki ina kazi nyingi. Kazi ya kwanza inatibu fahamu, mishipa ya fahamu ya kichwa. Kwa hiyo ukiitumia hii, jambo la mwanzo kabisa hisia zinaongezeka. Kitu cha pili, ina control hasira. Yaani mtu ambaye ana hasira sana itakiwa atumie iliki. Ndio maana asubuhi watu huamka na visirani, huwekewa chai yake iliki, inakuwa zile hasira zinaondoka. Kitu chengine tukiweke akiba. Nasema kitu chengine tukiweke akiba, tukija tunamaliza inshallah. Watapoteza watu, mwingine hana hata ukurasa.
Hii ni tiba, hii dawa ni mchanganyiko wa hii ni tiba ya nini?
Hii kwanza, Allahu Akbar, tiba hii na kuhakikishia kwa 50%, 50 zilizobaki za Allah, inazalisha spam za akaunti kutoka 400 mpaka milioni 10. Narudia tena, wale spam wako ni wadogo wamekufa, kuanzia 4,000 mpaka milioni 10 inazalisha. Kwa hiyo mume tasa hakuna akitumia dawa hii. Alhamdulillah, nipo katika makama ya Mtume Muhammad. Hata juzi kuna mtu mwingine kampa mwanae jina lake Uthmani. Yaani kuna Uthmani wengi hatari. Sasa wewe umezunguka kila pahala umekosa mtoto, nimekupa dawa, shukurani yake huyu Uthmani bwana huyu. Kwa hiyo na Uthmani wenzangu wengi kweli kweli, watoto waliopewa jina langu mimi wengi. Mimi nakuwa karibu na jamii kwa sababu hiyo. Unajua Allah akimpenda mtu anajalia watu matatizo yao kuondoka kupitia yeye, na ndio Uislamu wenyewe huu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume wana uwezo mzuri wa kimaisha, shida yao mtoto, na hii ni changamoto kubwa hii. Hii ni changamoto nzito. Hatuombei mtu awe mgumba, lakini afadhali awe mwanamke, kwa sababu akiwa mwanamke utaishi naye hivi hivi, utaongeza tu mke mwingine akuzalie, au ukiwa wewe mwanaume yeye hawezi kuongeza mme mwingine, unaachwa. Unaachwa. Kwa hiyo tiba ya mwanzo kwanza inatibu maradhi 50, imamu, maana jawabu lako inatibu maradhi 50. La mwanzo hilo. La pili, yule mtu ambaye alikuwa kiungo chake cha uzazi ni legevu au yale maji ya uzazi hapati, hiyo kesi ishaisha. Ndoa yake itahuika na ndoa yake itakuwa imara na atakuwa na furaha. La mwisho, hakuna kupepesa maneno. Tendo la ndoa ndo mwamvuli wa ndoa. Yaani tendo la ndoa ndio linaosababisha watu kupendana. Tendo la ndoa ndio linaoleta heshima nyumbani. Tendo la ndoa ndio linaosababisha ndoa kudumu na kuleta furaha. Tendo la ndoa likikosekana ni tatizo kubwa. Utasalitiwa, utadaiwa talaka, na hii ni aibu kidogo, kwa sababu unawekwa kikao. Juzi kaja binti mmoja kutoka Zanzibari, wala si mtuhumu, na ninamwonea huruma sana. So najua Zanzibari, mashallah, binti mzuri, kaenda hewani, kaolewa, ndoa ina gharama tele. Wamekaa miaka miwili wameachana. Sababu ya kuachana, yule bwana kashindwa kumwingilia mkewe, na jamaa kampenda kweli kweli, nitakununulia kila kitu, asema kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Kisha yule mwanamke anakuwa mtukutu, asema siku moja akagombana, mwanaume kasimama, wewe una matatizo gani? Kuna kitu sikupi wewe? Kuna kitu sijakuhudumia? Niambie. Mwanamke akamwambia ndiyo kuna. Basi basi basi, yaishe basi. Kuna kitu sipati. La mwisho, Sayyidina Uthman bin Mad'un tunamjua, ni ndugu wa kunyonya ziwa moja na Mtume Muhammad. Hata alivyokufa Mtume SAW salam alichukua maji kwa birika akamwagia kwa kaburi lake. Huyo alikuwa na mkewe, hamuingilii bwana. Lakini chanzo cha kutokumwingilia ni wingi wa ibada, yani kawa darweshi. Huyu mwanamke akawa amenuna. So mwanamke asipotumiwa sana anaathirika, anaweza akapata ugonjwa wa kucheka, akacheka huyo kweli kweli, mkashangaa anacheka, au anaweza akawa kisirani au kichwa kikamuuma. Lakini wanasema wataalamu, hasa hasa mgongo. Yaani ukimsikia mkeo ana maumivu ya mgongo, kuna kitu hujampatia na umekifanya hujakifanya kwa usahihi. Hichi kitu ni lazima. Ndio maana eda ya Kiislamu hakuna zaidi ya miezi 4 na siku 10. Zaidi ya hapo ni balaa tena. Hakuna ujane katika Uislamu. Basi yule bwana hamuingilii mkewe. Mtume alimkuta mwanamke kanuna, wenzio wanaongea, yeye ana kisirani tu, sahabia. Mtume akasema watu hawaishi vile. Kila akitumwa na mwenzie, bwana hebu niletee kikombe, kachukue mwenyewe. Yani mtata kweli kweli. Mtume akamuuliza Saida Aisha, muulize yule mke wa nani. Angalia tabia ya Mtume, hata mashemeji zake hawajui. Ambia ni mke wa ndugu yako, mdogo wako nyumbani. Ambia kamuulize ana shida gani. Ambia mme wake qawaman sawaman, kufunga kuswali, hawana hata muda wa mke na mume. Mtume alimfuata Sayyidina Uthman, ambia wewe unamfuata nani? Ambia wewe. Nani kigezo chako? Ambia wewe. Basi nifuate. Ambia mimi nakufuata. Usiku wewe unasali? Ambia usiku mzima. Unafunga kila siku. Unamuingilia mke wako? Ambia a, ucha Mungu umezidi. Mtume ambia la tafaal, usifanye, nenda kamshughulikie sasa hivi. Kesho zimepita sehemu zile zile, ile mwanamke anacheka hatari. Mtume kauliza, muulizeni anacheka nini? Asema laqad wajadtu ma awjada an-nisa, na mimi nimepata haki yangu. Sasa tunataka tutimize, lakini tunafeli. Sasa ili kuondosha kufeli, chakula hiki au dawa hii ni sawa na chakula. La mwisho, shika vitu vinne tu hivi, nenda navyo hivi, nenda navyo kila siku. Baba, jitahidi ule vyakula 6 kila siku, angalau ule kimoja, heshima yako itabakia. Kwanza jitahidi ndizi mbivu, ina vitamini B, ndizi mbivu usikose. Cha pili, matikiti maji, watermelon. Matikiti maji hasa zile mbegu zake zile zile sana zile. Kitu cha tatu, komamanga, usikose komamanga. Kitu cha nne, supu ya pweza ambayo haijatiliwa ndimu, tumie. Kitu cha tano, Allahu akbar, kafanye sasa hivi uone, asali na parachichi. Asali na tunda parachichi daiman wa abadan vitakufanya wewe ni mwanaume hodari. Inshallah tukome hapa. Mwenyezi Mungu, haya yote maandalizi ya Ramadhani jamani, eh?
Maziwa, mtu amekosa maziwa ngamia.
Anasema mtu amekosa maziwa ya ngamia, maziwa ya mbuzi. Nikwambie sasa, Nikwambie kitu, maziwa ya ngamia nikwambie utapata wapi? Kwanza ndugu zetu wa Somali Kariakoo, pili Kigamboni Dazu, lakini tatu Ilala. Kuna sehemu karibia 4 zinauza maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia sasa hivi yapo kila pahala. Ninavyosema sasa hivi nyumbani kwangu sijui kama hayapo, maana dawa hii natengeneza mara kwa mara, naletewa maziwa ya ngamia. La mwisho naongea nje ya hizi maiki hizi. La mwisho nje ya maiki. Wallahi siku moja nilisafiri nikaenda Kenya. Maana sitaki kumtia mtu hivi. Niliposafiri kwenda Kenya kule nilioa binti mmoja wa Kiarabu Kenya, naye mpaka sasa hivi Allah atudumishe. Sasa ana mdogo wake mmoja, akaambia shemeji, twende bwana, hapo kuna Wasomali, kuna hoteli wanauza maziwa.